Tutasikia leo vile Yesu alituma mitume wake 12 waende ulimwenguni kote kupasha habari njema na kuponya watu na kufukuza ubaya. Basi sasa hiyo kazi sio ya mitume peke yao, kama mapadri na masista na maaskofu, ni ya kila Mkristo. Ni sikukuu ya utume, hata sisi tumetumwa kufanya dunia iwe mahali pazuri ya kuishi, alafu wote tuende mbinguni pamoja. Basi tuombe katika misa ya leo wito ya kila mmoja wetu, na tuwe na uhusiano mwema na Mungu afukuze vita kutoka dunia yetu. Tuishi kama ndugu na dada, sio kama nyanao, kama fisi. Mungu amalize vita yote ya ulimwengu. Tukumbuke pia Mungu abariki marehemu wetu wote waliofariki dunia yetu. Basi tujitayarishe kwa moyo safi kuomba Mungu atusamehe dhambi zetu ili tuwe tayari kumpokea ipasavyo. Na muungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi mwenye huruma atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie.
Kupokea maombi yetu, na kwa vile pasipo wewe sisi katika udhaifu wetu wa kufa hatuwezi kufanya neno lolote, utusaidie daima kwa neema yako, nasi katika kutimiza amri zako tukupendeze wewe kwa kutaka na kwa kutenda mema, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Kwangu mimi ninyi mtakuwa ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Somo katika kitabu cha Kutoka. Siku zile wana wa Israeli walifika jangwa la Sinai. Kutoka Refidimu walishika njia. Nao walipofika kwenye jangwa la Sinai, wakapiga kambi katika jangwa hilo. Israeli akapiga kambi yake huko mbele ya mlima. Hapo Musa akapanda mlima kwenda kwa Mungu. Bwana akamwita toka mlimani, akamwambia, haya ndiyo maneno utakayosema na nyuma ya Yakobo na kuwaambia wana wa Israeli. Mmeona wenyewe jinsi nilivyowatenda Wamisri, jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mabawa ya tai, nikawafikisha kwangu. Sasa mkinitii na kulishika agano langu, mtakuwa kabila langu miongoni mwa mataifa yote, kwa maana dunia nzima ni mali yangu. Kwangu mimi ninyi mtakuwa ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Neno la Mungu.
Lake na kondoo wa malishowe. Sisi tu watu wake na taifa lake, na malisho yake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Sisi tu watu wake na taifa lake, na malisho yake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Kwa maana Bwana ndiye mwema, wema wake wadumu milele milele, uaminifu wake unadumu milele. Sisi tu watu wake na taifa lake, na malisho yake, watu wake na kondoo wa malisho yake. Sisi tu watu wake na taifa lake, na malisho yake, watu wake na kondoo wa malisho yake.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, Kristu alikufa kwa ajili yetu wakati tulipokuwa bado dhaifu na mbali na Mungu. Kweli ni vigumu mtu kufa kwa ajili ya mwadilifu. Labda yu tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya mtu mwema. Hivyo Mungu amethibitisha mapendo yake atupendayo sisi kwa kufa kwake Kristu kwa ajili yetu tulipokuwa bado wakosefu. Lakini sasa baada ya kufanywa waadilifu kwa damu yake, tutazidi kuokolewa naye na hukumu ya Mungu. Basi sisi tuliopatanishwa na Mungu kwa kifo cha mwanawe tulipokuwa bado adui zake, tutazidi baada ya kupatanishwa naye kusalimishwa kwa uzima wake. Zaidi ya hayo, twajisifia Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekwisha kutupatia upatanisho. Neno la Bwana. Ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Wakati ule Yesu alipouona umati wa watu, aliwahurumia, kwa maana walikuwa wamefadhaika na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Hapo aliwaambia wafuasi wake, mavuno ni mengi, lakini wafanyikazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke wafanyakazi katika mavuno yake. Akawaita wafuasi wake 12, akawapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu na kuponya magonjwa yote na udhaifu wote. Majina ya hao mitume 12 ni haya. Wa kwanza, Simoni aliyeitwa Petro na nduguye Andrea, Yakobo mwana wa Zebedayo na nduguye Yohani, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo mwana wa Alfayo na Tadei, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote msaliti wake. Yesu akawatuma hao 12 akiwaagiza, msiende kwa wapagani wala msiingie katika miji ya Samaria, ila muende kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nendeni kutangaza mkisema, ufalme wa mbingu umekaribia. Waponyeni wagonjwa, yafufueni wafu, watakaseni wenye ukoma, wafukuzeni pepo wabaya. Mmepata bure, toeni bure. Injili ya Bwana Yesu.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Mimi naona kwamba ninyi mnatega masikio sasa, sio? Mnataka kusikia maneno yangu au maneno ya Mungu? Basi wache Mungu aseme basi. Na Mungu amesema katika somo la kwanza kwa Musa, mimi Mungu wenu nimefanya kazi sana kwa ajili yenu watu wa Israeli. Zamani mlikuwa huko Misri watumwa, sasa nimepatia ninyi uhuru. Kumbukeni hiyo. Na nimefanya agano nanyi taifa. Ninyi ni taifa teule, ninyi ni watu makuhani. Maneno makubwa. Kwangu mimi mtakuwa ufalme wa makuhani, taifa takatifu. Kwa hivyo behave, muishi vizuri, taifa takatifu. Tunajua kwamba Israeli ndio taifa takatifu, lakini baadaye Yesu alisema sio Israeli peke yao ni taifa takatifu. Yesu alifungua madirisha na milango, anaambia wapagani, karibuni, wote, mataifa yote ni wateule wa Mungu, kwa maana Mungu anapenda watu wote. Kwa hivyo msiishi kama washenzi, kama kafiri ambao wanafuata sheria ya msituni. Sifuati sheria ya msituni, sheria ya fisi konoi. Konoi anatafuta nyama ya kuchinja, sio kuiba. Ninyi muishi kama watoto ya Mungu, sio kama fisi. Ndugu zangu, pole sana. Mara nyingi sisi tunatumia desturi ya fisi, sio?
Angalia dunia vile inaendelea leo, vile watu wanapigana, wasitumie atomic bomb, otherwise it will be the end of the world, sio? Lakini wanapasua nyumba, wanaua watu. Hiyo vita inaendelea mbaya sana. We behave like animal. Afadhali wanyama. Wanyama wanaua, wanakula, basi wanashiba. Sisi tunaua ovyo ovyo kwa ajili ya ardhi, kwa ajili ya petrol, kwa ajili ya uranium, kwa ajili ya minerals. Hey. Tuko mbali sana, eh? Taifa teule, makuhani, yani we are priest, makuhani. Tunatoa Mungu sadaka ya maombi yetu, sio sadaka chafu. Somo la pili, Paulo kwa Warumi anasema tulipata upatanisho. Melet na boicho, umoja kwa damu ya Yesu Kristo. Hapa ukiangalia huko nje ya kanisa utaona picha ya simba na swara. Umeona? Mwaka huu tunafanya 25 years, miaka 25 ya diocese yetu. Wakati mimi nilikuwa askofu, sasa mimi mzee, nimezeeka. Wakati nilikuwa askofu tukachagua hiyo upatanisho katikati ya watu na katikati ya wanyama, upatanisho, reconciliation. Hata tumeona baada ya miezi mitatu baada ya my ordination as a bishop, I was ordained bishop tarehe 6 mwezi wa 10 2001. Miezi mitatu baadaye, 6 January 2002, hapa Samburu National Reserve, simba kike amechukua swara kama mtoto yake, si ndio? Unaona picha hiyo? Hai, sasa wanyama adui wanaweza kukaa pamoja na sisi wanadamu hatuwezi kukaa pamoja. Mwaka ujao utakuwa mwaka ya kura, sio? Hii mwaka wa kura. Kenya ni mahali pazuri sana, watu ni watu wema, lakini wakati ya kura sijui kama shetani gani imeingia kichwa yao, unaanza kupigana kupigana, si ndio? Mashindano, kura kwangu, kura kwangu. Na sisi ni taifa moja, taifa teule. Upatanisho, tupatane. Habari ya Injili, kuandika hiyo Injili ya leo ni Mathayo, ambaye zamani alikuwa mtoza ushuru, professional thief, mwizi. Na Yesu alichagua huyu mwizi akawa mtume. Ameandika pia Injili ya leo. Aligeuza roho yake kabisa. Ameshindwa tu peke yake na Judas, ndio? Huyo ndio amesikia harufu ya pesa, shilingi, basi amesikia harufu ya shilingi, alipoteza kichwa, akasaliti, akaua Yesu, kuua Yesu. Msikia juzi huko Mozambique waliua askofu mmoja, umesikia hiyo? Rafiki yetu Consolata Bishop, kwa askofu in charge ya Justice and Peace, Human Rights, lakini iko mambo mengine ndani, pesa, siasa, na huwa hata askofu. Haya, sio kitu ya ajabu. Waliua Yesu, mitume yake aliua Yesu, mitume 12. Haya, sasa nendeni. Alisema mimi nimefanya kazi yangu, sasa hiyo kazi ninyi mtafanya. Nendeni kuhubiri habari njema, ufalme wa Mungu umefika katikati yenu. Mungu yuko hapa, Mwokozi yuko hapa, tubuni, acheni kucheza, tupeni sheria ya shetani na sheria ya fisi, hubirini Na ponyeni wagonjwa ya roho na mwili, sivyo? Ponyeni wagonjwa, fukuzeni pepo, yani ubaya, shetani na tabia mbaya. Wakaenda duniani kote, hata walifika hapa Kenya, sio? Kila mahali. Lakini hebu sikia, sisi sote tumekuwa mitume kwa sababu tulipata ubatizo, kipaimara, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sio padri na askofu kama mimi au sista au katekista peke yao. Every Christian, kila mtu anaitwa chombo. Sasa siai, fanya kazi, beba Yesu kwa dunia. So Kristo wapenzi, leo tunafikiria wito wetu, kila mmoja wetu ana wito. Lakini mimi sijui kuhubiri, mimi sijui kuhubiri. Sio kwa mdomo, unahubiri kwa mfano. Action speak louder than words, sivyo? Matendo ina nguvu kuliko maneno, sivyo? Kwa hivyo wewe toa matendo. Hiyo ni njia ya kwanza ya kuhubiri, na matendo mema. So ndugu wa Kristo, courage. Mungu yupo pamoja nasi, atatusaidia tuwe mitume ya leo. Mimi nimetoka Ulaya juzi, nimekaa miezi 3 kwa kuponywa kidogo ugonjwa ya wazee, na nikatoa machozi Bwana, kwa sababu nimeona kanisa yetu mahali mimi nimezaliwa, nimebatizwa na nimekuwa padri, is almost empty, tupu. Jumapili mimi naona pale hapa kanisa inajaa, inajaa, watu wanaimba, wanafurahi. Nimekuta huko kwa kanisa yetu ni kubwa kuliko kanisa yenu, watu kama 50, 50. Vijana kotire kotire, hakuna. Wazee tu, wazee tu. Vijana jana usiku walienda kucheza na huko na bar huko, nikunywa pombe kidogo, nikakuta wasichana nalala. Sasa asubuhi wakati ya misa wanalala. Wapi Mungu? Wapi Yesu? Hakuna. Imani ni kitu ambacho unaweza kupoteza. Sasa hapa Kenya, msifuate nyayo ya wazungu, nasikia? Shikeni hiyo imani. This is very funny, eh? Nilikuwa huko Torino siku moja, Turin, big city, pale nimesoma. Nikaenda kwa kanisa, nikaona kwa altare padri moja mweusi kama nini, mweusi. Alafu baada ya misa nikaingia sacristy, nikasema, "Excuse me Reverend, you are here to study, unafanya masomo hapa?" "No, I am the parish priest." "Wewe ni paroko?" "Ndio." "Na unatoka wapi?" "Mimi natoka Congo." "Very good, karibu Italy." Sasa Italy ni country ya mission country. Very good. Mtaenda huko Ulaya kuhubiri wazungu, kwa wazungu, si ndio? Taifa teule limesahau Mungu. Sisi tumekuwa taifa teule sasa hapa. Eh? Taifa teule. Israeli unfortunately, wengi, sio wote, bado wanangoja bado Masia. Waisraeli bado wanangoja Masia, na Yesu amekuja. Tafadhali fungueni macho, Yesu alikuja. Taifa teule. Everybody is taifa teule leo, sio Israeli peke yake. Kwa hivyo tushike hiyo imani, tuseme asante na tueneze hiyo imani kwa mdomo na kwa matendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame na tukiri imani yetu kwa nguvu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu, kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, sasa tufungue roho zetu tuombe Mungu, tufanye maombi kwa ajili ya dunia yote, kwa ajili ya dayosisi yetu na pia kwa ajili ya wito. Tuseme pamoja, kwa kuomba tusikie. Karibuni kwa maombi.
Kwa imani tuseme, Bwana mavuno utusikie.
Bwana mavuno utusikie.
Kwa ajili ya Baba Mtakatifu na maaskofu wetu, warithi wa mitume, ili watimize utume waliokabidhiwa na Kristo wanapohubiri Injili na kudhihirisha ushindi wa Bwana juu ya uovu. Tuombe.
Bwana wa mavuno utusikie.
Kwa ajili ya Wakristo wote walioitwa kuwa ufalme wa makuhani na watu watakatifu, ili waishi kwa furaha kuwekwa kwao wakfu kwa ubatizo na kuwa ishara wazi ya ujio wa ufalme wa Mungu. Tuombe.
Bwana wa mavuno utusikie.
Kwa ajili ya watu wote ulimwenguni, ili wapate kumjua Bwana kupitia kazi ya uinjilishaji ya wamishonari na kuwa familia moja kubwa iliyounganishwa kwa upendo na amani. Tuombe.
Bwana wa mavuno utusikie.
Kwa ajili ya maskini, wagonjwa na wanaoteseka kutokana na ugumu wa maisha, ili wapate upendo wa neema ya Mungu kupitia kwa huduma wanazopata kutoka kwa jumuiya ya Kikristo. Tuombe.
Bwana wa mavuno utusikie.
Kwa ajili ya utunzaji bora zaidi wa mazingira, ili wanadamu wote wajazwe roho ya kujali hali ya dunia ya siku zijazo na kusitisha uharibifu wa rasilimali zake. Tuombe.
Bwana wa mavuno utusikie.
Kwa ajili ya miito ya upadre, maisha ya kitawa na ya kimishonari, ili vijana wawe tayari kuitikia mwito wa Bwana wa kutumwa kuwa wafanyakazi katika shamba lake. Tuombe.
Bwana wa mavuno utusikie.
Kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa Dominika hii kuadhimisha ufufuko wa Bwana, ili kukutana kwetu na Kristo aliyetupatanisha na Baba tusaidie kupata zawadi ya wokovu na kukua katika tamanio letu Upendo wake kwa wengine. Tuombe.
Bwana wa mavuno, tusikie. Tuombe mama yetu Bikira Maria. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ee Mungu Baba mwenye huruma, mwenye upendo, barikia sisi, pokea maombi yetu yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Yetu na furaha yako. Tunakuomba ee Bwana, uipokee matoleo yetu kwa mapendo na kwa furaha. Chochote tulicho nacho ni mali yako na kinatoka kwako na ni chako. Tuna furaha leo kukutolea mazao yetu uliyotupatia sisi. Ee Bwana mwema, ubariki matoleo ambayo watumishi wako wanakutolea siku ya leo kwa moyo safi. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu, katika vipaji hivi unawajalia wanadamu wote chakula cha kulisha miili na sakramenti ya kutufanya sisi watu wapya. Tunakuomba wajalie ili wasitindikiwe kamwe msaada huu ya miili na roho zao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba mwema uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa ulitaka kutimiza mapenzi yako na kumpatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja.
Sasa tunaomba Roho Mtakatifu ambaye inakuja kubadilisha mkate uwe mwili wa Yesu na divai damu ya Yesu. Kwa hivyo yeye mwenyewe anakuja leo, tumpokee. E Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na tutangaze fumbo la imani.
Ee Bwana, twatangaza kifo chako. Na kuutukuza ufufuko wako. Mpaka utakapokuja tena.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea leo mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Joyo Hieronymus na waklero wote na watumishi wako wote. Pia wakumbuke ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko na marehemu wote. Tunakumbuka hasa askofu yetu aliuawa juzi huko Osorio Afonso, waliofariki katika dunia, watia hao huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote pia, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Joseph mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na Paulo na mitume wengine waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Yote ya roho na mwili. Utujalie kwa wema wako amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada ya huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Pamoja tuombe kwa ajili ya amani. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na tupeane amani. Kwako. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Sala ya Mtakatifu Ignasio wa Loyola. Roho ya Kristo initakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inichangamshe, mate ya ubavu ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika mabega yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, niamuru nije kwako, sifa zako niziimbe, na watakatifu wako milele. Amina. Sala ya Jubilei, Jimbo Katoliki la Maralal. Mungu Baba yetu mwenye upendo, tunakusifu na kukushukuru kwa zawadi ya miaka 25 ya jimbo letu la Maralal. Kwa mioyo ya shukrani, tunakushukuru kwa neema, imani, tumaini, upendo na baraka ulizotujalia tunapoadhimisha mwaka huu wa Jubilei. Utufanye kuwa watu wanaotembea pamoja katika imani. Uwabariki maaskofu, mapadri, masista, waseminaristi na makatekista wetu. Tunaomba pia kwa ajili ya zawadi ya mito zaidi katika jimbo letu. Uwaimarishe wazazi katika wito wao. Uponye mioyo iliyojeruhiwa na mahusiano yaliyovunjika. Uwaongoze watoto na vijana wetu, na uzifanye parokia zetu ziwe mahali ambapo upendo wako unashuhudiwa. Uzifanye upya huduma zetu za kichungaji kwa Roho wako Mtakatifu, ili familia zetu ziwe makanisa iliyo hai na kweli, zilizojengwa juu ya sala, msamaha, amani na upatanisho. Tunapoishi Injili kwa furaha, mimina Roho wako Mtakatifu juu ya jimbo letu, ili tukitembea pamoja katika imani, tutumikie kwa unyenyekevu na furaha, na tuendeleze kwa uaminifu utume wa Kristo sasa na kwa vizazi vijavyo. Watakatifu Petro na Paulo, mtuombee. Amina.
Tuliyopokea leo ilete tunda la umoja katika kanisa lako, kama vile inavyoonyesha umoja ya waamini ndani yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi wale Wakristo wamekumbuka kadi zao za fungu la kumi, naomba mjongee mbele muweze kupokea baraka. Baada ya kadi ya 10%, Jumapili iliyopita tuliwatangazia tutakuwa na mchango wa pili kwa ajili ya matayarisho ya Family Day na mavuno. Kwa hivyo mchango huu tutafanya kwa juma hizi mbili, leo na hiyo Jumapili nyingine. Karibuni. Karibuni kwa 10% kwanza.
Tuombe. Ee Bwana Baba mwenye huruma, tunakushukuru kwa kuwa wewe ndiye nguvu na kimbilio letu. Ujaze mioyo yetu na furaha yako. Tunakuomba ee Bwana, uipokee matoleo yetu kwa mapendo na kwa furaha. Chochote tulicho nacho ni mali yako na kinatoka kwako na ni chako. Tuna furaha kutolea leo fungu letu la 10 kwa mali uliyotupatia sisi. Ee Bwana mwema, uibariki mafungu haya na matoleo ambayo watumishi wako na kutolea siku ya leo kwa moyo safi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Asanteni sana.
Asanteni sana, barikiwe. Basi tunaingia sehemu ya mchango ya pili. Kwa hivyo tutaomba kwaya tupate wimbo. Karibuni.
Asanteni sana, Mungu awabariki na wajalie kwa wingi zaidi ili tuweze kusaidia kazi ya Injili isonge mbele. Basi Jumapili ijayo tutafanya mchango kama huo kwa makanisa zetu zote. Hii ni kwa ajili ya matayarisho haya ya Family Day na mavuno. Kwa hivyo ili tuweze kutembea kwa pamoja. Nataka kushukuru jumuiya ya Bakita. Bwana Bakita, naomba msimame tafadhali. Pigie jumuiya makofi. Sijui kama wanakumbuka wakati walipokelewa hawakuwa hiyo namba. Namba inazidi kuongezeka pole pole pole. Na tulisema tukianzisha jumuiya ya Lokuto, basi mlima huo watu wengi watarudi katika kanisa, si ndio? Pongezi, asanteni sana. Jumuiya zetu zinazidi kuongezeka, kwa hivyo tunahimiza watu waende kwa majumuiya. Mwezi ujao tutapokea jumuiya nyingine mpya, jumuiya mpya mwezi ujao tarehe 5. Sawa sawa. Kwa hivyo jumuiya namba ina grow ama grow. Sasa tutakuwa na jumuiya 35 katika parish hapa Cathedral. Kwa pamoja, na kuna ile tunataka kuchangamkia watu ya mahali inaitwa kijiji kinachoitwa kijiji cha Hani. Wasimama. Yes. Mpigie Risto makofi. Ama jina ndio hawakufika. Haya, wacha niseme jina rahisi basi. Chini ya Lake ama pande ile nyingine, sitaki kusema sunset, hiyo si mzuri. Sawa, pande hiyo tafadhali, tunaomba hivi. Jana tulipita huko kufanya assessment kwa hiyo eneo. Kwa hivyo hapo Wakristo wale wako hapo, jumuiya tunaanza huko. So tutawatangazia Jumamosi ile tutapatana au Jumapili ile tutapatana. Tuko pamoja kama unaishi that side ili tupate kutembea. Kuna jumuiya nyingine bado haijapokelewa, Jumuiya ya Mtakatifu Francis de Sales. Kweli uongo? Hebu wajiandae watuambie ni tarehe gani wanahitaji kwa commission tafadhali. Makofi kwao. Wako hapa. Mungu awabariki. Sikiliza matangazo basi.
Mungu ni mwema na kila wakati. Karibuni kwa matangazo. Animators wote wanatangaziwa watakuwa na mkutano wao siku ya Jumamosi saa 3 kwa Sunday School Hall. Wote wafike bila kukosa na bila kuchelewa. Wale wataongoza misa Jumapili ijayo. Kathedrali misa ya kwanza Irene School na St. Clair. Misa ya pili CWA Cathedral. Misa ya tatu Catholic Medical Association. Kanisa la Maria Mfariji St. John. Kanisa la Divine Mercy CWA wa Prison. Kanisa la Maria Mama wa Kanisa Catholic Action Aloysius. Jumuiya ambazo watakuwa na misa: St. Paul Jumanne saa 10 kwa Christine Wandera. St. Raphael Jumatano saa 10 kwa Emily Mukere. St. Joseph Allamano Alhamisi saa 4 kwa Petro Lokorori. St. Peter Ijumaa saa 10 kwa Margaret Kimori. Sadaka. Kathedrali misa ya kwanza 10,405, misa ya pili 29,880, Kanisa la Mtakatifu Martino 2,080, Kanisa la Mtakatifu Yosefu Shaban 2,050, Kanisa la Mtakatifu Maria Mama wa Kanisa Lucas 7,965, jumla 52,380. Jumuiya zote za Shaban Outstation wanakumbushwa leo saa 8:30 watakuwa na mafundisho kwa kanisa lao. Wote wanaombwa kuhudhuria. Nasisitiza kwamba wazazi wote ambao watoto wao Wanajitayarisha kwa sakramenti ya kipaimara, wanaomba kuhudhuria mkutano Jumapili ijayo pamoja na watoto wao na wasimamizi. Zingatia hilo. Wanaume wote wa Katoliki wanatangaziwa kukutana Jumapili ijayo baada ya misa ya kwanza. Wakristo wote wanakumbushwa kuhudhuria misa hospitalini leo saa 9. Misa itaongozwa na St. Cecilia Choir. Muwe na Jumapili yenye baraka.